Hebu tuambie Biblia moja hiyo mingi imetokea,
Nasema tuko na New King James, kuna New King James na tuko na King James.
tuambie moja yake ni gani?
Zilikuwa, but translation is different.
Sasa katika Biblia zote swali ili turahisishe.
Unaendanga church every Sunday? I just want to ask him a question. My friend, let me ask you a question. Napenda mwenye anani challenge. Let me ask you a question. Unaendanga church every Sunday? Do you go to church every Sunday?
Unajua kwenda church, kwenda church kila Sunday haimaanishi ati unajua hizo Bible zote.
Just say yes or no. That's good, that's good.
Elewa.
Okay, that's good.
Church ni
Sasa swali yangu ilikuwa hapa. Swali yangu ni hii. Nimesikia Waislamu wakiongelelea kuhusu Muhammad alipata Quran alishukishiwa, alipata, alikuwa kwanza, alikuwa kwa pango. Ndio akuja apatane na malaika kwa pango. Na mnasema alipatana na Angel Gabriel. Si ndio? Hebu nitolee kwa hii Quran yenyu mahali imeandikwa Angel Gabriel ndio alipatana na Muhammad.
Katika nyumba ya utumwa usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe
Miungu mingine ila mimi.
na wewe ni,
Mimi ni mwana wa Mungu.
kwa hivyo mtoto wa nyoka.
Kenye wanamaanisha hapa, tuabudu tu Mungu aliye juu peke yake. Tusiabudu zile masanamu, sijui vitu gani, sijui hizi the idols. Hiyo ndo wanamaanisha tusiabudu miungu mingine.
Kwa hivyo vile umesema sisi ni wana wa Mungu kwa imani yako, si ndio?
Sisi ni wana wa Mungu.
Ni including Waislamu au ni nyinyi Wakristo peke yenu?
Hadi Waislamu ni wana wa Mungu.
Aha, kwa hivyo huyu unaamini ni mwana wa Mungu.
Naamini kabisa.
Kwa hivyo mtoto wa nyoka ni?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu atakuwa?
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Kwa hivyo huyu ni?
Okay, Kenye unamaanisha okay, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Okay, let me explain myself. Let me explain myself. Namaanisha,
Astaghfirullah. Sasa subiri kidogo. Huyu wewe unapata fursa ya kujiexplain. Unapata fursa ya kujiexplain.
let me back up my answer.
Back up.
Just 1 minute. We are being told, my friend, don't laugh. We are in a
Tusicheke sana. Tuko kufundishana.
tunasaidiana. Yes, tunasaidiana. So if you laugh, that means that now you are more powerful than us.
No, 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 no. Don't have that feeling.
Okay, so one, we are being told that God made us in his own image. Na alipumua, aliweka hewa ndani yetu, si ni kweli?
Alipulizia
Alipulizia. I'm not good in Kiswahili. Alipulizia hewa. Ndio maana nilikuwa namaanisha kama yeye alipuliza hewa ndani yetu, inamaanisha mwenye anaishi ndani yetu ni nani? Ni Mungu.
ni hewa
Hiyo hewa ilitoka kwa nani?
kwa Mungu.
Sasa mwenye ako ndani yetu ni nani?
Ni hewa.
Tunaambiwa kanisani.
Subiri. Mimi ni Ramadhani. Nikikuletea sahani ya pilau, ukaila ile pilau ikawa ndani ya tumbo yako, ni mimi nimeingia tumboni au ni pilau?
Hapo nani pilau?
Nikikupulizia upepo ama hewa huku kwenye mapua yako na mdomo, kinachoingia ni mimi au ni hewa niliyokupulizia?
According to you ni hewa.
According to you ni mimi.
Okay. Wajua kwa nini naongea hivi? According to venye tunafundishwa.
Kwani Mungu ni hewa?
Kwa nini naongea hivi? Usinichukulie vibaya. According to venye tunafundishwa kanisani. Unaona?
Naam.
Tukipitia Biblia tuliambiwa Yesu wakati alikuwa naumba binadamu, alipuliza hewa.
Kidogo ati Yesu.
Mungu, I mean Mungu alipuliza hewa, si ndio?
Oh, sio Yesu.
Sasa tukaambiwa, unajua usinichukulie vibaya bro. Tukaambiwa kwa sababu alipuliza hewa ndani yetu, sasa mwenye anaishi ndani yetu ni Mungu. That's why nimekujibu according to how we are being taught in the churches. So
Maneno hayo nakubali.
nakubali sana.
Sawa, utaendelea kujifunza. Lakini kabla tujaendelea, pia sio vibaya brother, tusalimiane kidogo, msikae mbali sana. Tujuane, tujuane. Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu, na wewe?
Naitwa Yusuf.
Muislamu. Huyu ni Muislamu. Na ndugu yetu mwingine Ramadhani, mashallah.
Somo wangu wewe pia.
Leo tumepata Waislamu wanasikiliza sikiliza dawa. Njoo rafiki yangu, wewe nimekuona mara nyingi. Kuna siku tulikuwa na wewe sehemu mbalimbali. Njoo kidogo basi. Njoo hapa. Tena ulinisaidia sehemu moja pale, pastor alikuwa anasema etu Yesu ni Mungu. Mwingine akasema Yesu ni mwana wa Mungu, na ukaingilia kati. Nakumbuka. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Tuambie jina lako.
Abisai. Abisai.
Abisai. Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo anaitwa Abisai. Unaamini Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu. Na hapo mwanzo huyu Yesu alikuwa tu. Na huyu Yesu kuja kuzaliwa kwake ilikuwa kama kitu na marudio fulani ya kuonyesha kuwa ili tuamini Yesu yuko anazaliwa, lakini alikuwa tu mwanzo.
Alitoka wapi? Huko mwanzo alitoka wapi?
Yesu akikuja, Yesu ni Mungu.
Amebadilika kidogo, anasema Yesu ni
Yesu ni Mungu. Kwa sababu kama nikisema Yesu ni Mungu, bado alikuja kuzaliwa kwake ili tumwamini kuwa yeye Mungu yuko na huyu Yesu ni yeye. Si ati ndasema ati si hii kulinga vile wewe mtoto wako vile yako na vile pale kwa Yesu na Mungu uko kwa tofauti kubwa sana. Wewe mtoto wako anazaliwa, wewe mtoto wako anaitwa jina yako wewe, si ndio? Lakini ule Yesu bado ni Mungu, ni huyo Mungu huyo mmoja. Hauwezi kasema ati sasa, hatuwezi kasema ati alikuwa mwana, unaona? Sasa tukisema alikuwa mwana, bado utaniuliza alizaliwa kivipi?
Kwa hivyo umebadilisha ukasema leo simuiti mwana, nitamuita Mungu ili nikwepe swali alipatikana vipi.
Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu na alikuwa mwanzo.
Umemwelewa huyu lakini.
Alikuwa mwanzo.
Leo subiri. The last time nilimeet na huyu alisema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Na hiyo clip nitaitafuta. Nitaitafuta.
Yesu ni binadamu 100% binadamu 100% God. Alikuwa na operate two in one. Jesus Christ was 100% God, 100% human being.
Maandiko gani hayo? Sawa.
Kama ni njaa alisikia maana alikuwa binadamu. Si usome hapo chini, nawachanganya nini?
Umetuchanganya.
Si umkubali asome hapo chini.
Hapana. Yesu sio Mungu.
Haya. Sasa subiri, eh?
Ni Biblia kama itakataa,
Yesu sio Mungu. Biblia hapo soma hapo jina kuambia vizuri.
Wakristo
Baba yangu, nasikia? Yeye anasema baba yangu, Yesu anasema baba yangu, nasikia aliyenituma, si ndio? Yesu sio Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Ambapo hata yeye mwenyewe anasema yeye ni baba yangu alifanya nini?
tuache Biblia iseme ama mimi niseme?
Alinituma.
leo kabadilika, anamuita Yesu Mungu ili nisimuulize akisema ni mwana alizaliwa vipi. Umeona vile amehepa? Hebu subiri kwanza. Hilo swali utaka nikuulize ama utaki?
Kuzaliwa vipi? Alizaliwa vipi? Ni sawa pia unaweza niulize hiyo swali vile alizaliwa.
Maana ukiniambia Yesu ni Mungu, hivi kwani Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Yesu alipokuja alitaka kila mwanadamu aamini Yesu yuko na Yesu yeye bado ni Mungu, lakini tunataka kuamini ya kuwa Yesu yuko.
Hebu tusaidie na maandiko hayo.
Kuzaliwa kwake,
Tusaidie na hayo maandiko kwamba Yesu alitaka watu wajue yeye ni Mungu.
shika kwanza, shika shikilia kwanza. Ndakumbuka mahali penye iko, wewe shikilia kwanza, ndakumbuka mahali penye iko. Mimi nafikiria mahali penye iko.
Anafikiria. Kwanza fikiria. Fikiria, chukua time yako. Ingia Google, ingia popote, pigia pasta, pigia nani, tumia mtandao wote ule. Tafuta andiko kwamba Yesu alikuja duniani ili tujue kwamba yeye ni Mungu. Hilo tu. Au wapi alikuja akafundisha watu, enyi wanadamu, siku zote mnahangaika, hamjai kumwona Mungu. Mimi mwenyewe nimekuja, mimi ndiye Mungu, niabuduni. Toa hilo andiko.
Hakuna
Nakupa fursa ili nimalize na huyu asione nimemwacha. Nilikuwa nakuuliza tu ili kuchangamsha kidogo na yeye aweze pia
afikirie.
kurefresh, si ndio?
Sasa ndugu yangu, I'm so inquisitive. Ningependa kujua zaidi na kupenda kwangu kujua zaidi pia nataka nikuambia jinsi ambavyo tunaamini kwa usu.
Ndio maana hata nikiuliza swali sio vibaya. Sisi Wakristo tunaamini Yesu and we cast demons in the mighty name of Jesus.
Ya Jesus. Pepo toka katika
In the mighty name of Jesus. Jina la Yesu.
Waseme jina, wasema jina.
Hapana, siwezi tamka kenye sijui.
Eh? Pasta lazima aseme jina.
No, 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 no.
Eh?
Wajua, wacha niseme according to venye tunasema jina la Yesu, jina, wajua ukiniambia nitumie kitu yenye sijazoea, nitakuwa nafanya kitu tofauti na Mungu. So us tunasema hao Waislamu, mi wote nilikwambia niko na marafiki Waislamu, wote nawachukulia sawa, lakini kenye mnajiuliza, mbona hawa watu wanaabudu ama wanaamini mtu mwenye alikufa na hakufufuka? Unaona? Sasa hapo ndo huwa nakuanga na swali. Ya pili, unapata Waislamu na Wakristo. Waislamu wanaamini Wakristo ni wale wenye as in, wamepotoka, as in, they don't have direction. That's why unaona siku hizi kuona mtoto Muislamu na mtoto Mkristo kucheza pamoja si rahisi. Ya tatu, naishi Tasia.
Wewe unaishi wapi? Ina maana huko Tasia watoto wa Kiislamu na wa Kikristo wachezi pamoja?
Okay, mimi sikuangi sana kwa plot kwa sababu mimi naye ni mwalimu. So wajua nikienda narudi late na sioni. Alafu tena ya nne unaona wahubiri na au sheikh. Sijui jinsi ambao sheikh wanafundisha, lakini wahubiri wetu. Wajua sisi Waislamu msituchukulie sisi vibaya, we just go, tunafuata yale ambayo tunaambiwa. Sasa wahubiri yetu wanatuambia Waislamu wameanza wanatuona kama sisi hatujui Mungu. Sisi sio wana wa Mungu, sisi sio wana wa Mungu. Sasa wanasema Waislamu si wazuri according to Cheni.
Wakristo.
Wakristo na wale wahubiri wetu wanasema Waislamu wanaabudu vitu tofauti tofauti, ambapo ukifika pale ati wanasema kuna vitu ambazo ukiingia una ati sijui mguu yenye umeingia nayo utoki nayo. Sasa tunaona hizo eti ni kama wanasema ni ushirikina. Eti sijui ukiingia na mguu gani sijui unatoka na gani. Sasa tunaambiwa ukifuata hao watu mtakuwa mmepotoka.
Haya, tutakuja hapo. Kuna maneno umeyasema sema ambayo nataka tuyatengeneze ama tuyarekebishe kabla tujaenda sana. Nyinyi kusema kwamba Waislamu wanaamini mtu aliyekufa na hakufufuka, unakusudia nini?
Tukisema Waislamu wanaamini mtu mwenye alikufa na hakufufuka, kwangu mimi nasema hiyo sio kitu mzuri. How can you believe in someone mwenye alikufa na kufufuka?
Haifai, si ndio?
Haifai. Na sisi Wakristo, Yesu alikufa akafufuka. Na sasa penye tunajiuliza, hata utaniambia baadaye, kwa nini hao wana amini huyu Muhammad na alikufa na hajafufuka? Inamaanisha wamepotoka na wanasema sisi ndo tumepotoka.
Ngoja tuone nani amepotoka. Hapo tumetoka kusoma amri 10, amri ya kwanza katika amri 10, si ni kweli?
Ni kweli.
Nani alipewa hizo amri?
Ni Mungu
Nani alipewa?
alipewa kwa Musa Mount Sinai.
Unaziamini hizo amri 10?
Yes, I trust them. Naamini
Huyo mwenye alipewa yuko wapi?
Musa alikufa.
Lakini unaamini maneno aliyokuja nayo?
Naamini, alafu kwa nini naamini?
Sijauliza kwa nini.
Naamini hiyo maneno.
Ya?
Naamini kwa sababu ilitoka kwa Mungu. Ambapo hata
Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo unamwamini Musa?
naamini hizo amri,
Hebu angalia pale waambie unaamini Musa? Unamwamini Musa?
namwamini Mungu.
Ya?
Naamini yale maneno ambayo alipewa na Mungu. Simwamini Musa.
Oh, humwamini Musa.
Simwamini Musa. Naamini yale maneno.
Sawa. Ibrahimu unamwamini?
Simwamini Ibrahim.
Unaamini kitabu gani?
Kitabu
Katika vitabu hivi, wewe unaamini kitabu kipi wewe?
Biblia.
Biblia. Hebu Nyakati wa Pili 20:20 kidogo kwanza
Tusaidiane.
tusaidiane kidogo. We mzuri.
Ya Nyakati
Nyakati wa Pili 20:20.
wa pili 20:20. Nyakati wa pili 20:20 inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Naomba urudie tena, mwaminini?
Naam, inasema mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake.
Waaminini nani?
Manabii wake.
Mmoja au wengi?
Manabii inamaanisha wengi.
Musa ni nabii au sio nabii?
Musa hapo naye ndo utanieleza. Musa sijui na nabii.
Hebu kidogo Mkristo mwenzako akusaidie eti.
Musa ni nabii. Musa alikuwa anatabiri.
Asante. Musa ni
Musa ni nabii.
Yohana Mbatizaji mnamchukulia kama nani?
Nabii.
Unamwamini?
Namwamini.
Yuko hai au amekufa?
Alikufa.
Kwa hivyo aliyepotoka kati yangu mimi na wewe kwa kumwamini mtu aliyekufa ni nani?
Okay, kabla nijibu hiyo swali naomba tu nikuambie kwa nini nilisema mbona mnaamini yule ambaye alikufa. Unaona, John the Baptist alikufa kwa sababu ye during that king, I don't know which kind the king, huyo king wakati wa King Herod, yeye alikuwa anahubiri maneno ya Mungu, ambapo aliuawa kwa sababu ya imani yake kupitia kwa Mungu.
Herod.
Musa naye kukufa kwake ilikuwanga hivi. Musa wakati alitoa wana wa Israeli kutoka Egypt, aliambiwa na Mungu wakati alikuwa anafuatwa eti achape maji mara moja. Yeye akachapa mara mbili. Ndio akamwambia kwa sababu hujatenda yale ambayo nimekuambia ipasavyo, wewe hautafika Kanaani. Ndio maana hata alikufa na hata mwili wake haikuonekana. Ndio maana nilikuwa nasema
Andiko gani mwili haikuonekana?
mwili wa Musa, hakuna mwenye aliona mwili wa Musa.
Kaburi ndio haijulikaniwi. Mungu alimzika.
Alimzika, lakini tunaambiwa eti hakuna mwenye aliona mwili wake.
Mungu alimzika, kaburi ndilo halijulikaniwi kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia.
Hiyo na
Nisomee Kumbukumbu 34:5. Nafikiri 34:5 kama sijakosea. Kumbukumbu. Sasa kumbe wewe unaamini pia manabii ambao sasa hivi wameshafariki kitambo sana. Nyinyi mnamuonea Mtume Muhammad tu kwa kuwa yeye kafundisha Uislamu, sasa hivi amefuatwa na watu wengi. Hiyo ndio shida yenu. Oh, hawa wanamwamini mtume ambaye amekufa, sisi tunamwamini.
sio shida yetu.
Sasa huyo, subiri, huyo mnayemfuata nyinyi ni mtume au si mtume? Huyo ambaye alikufa akafufuka.
Yesu. Yesu ni mtume.
Oh, sio Mungu tena.
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni Mungu.
Na Mungu huyo ni mtume.
Hapo na.
Unaona Ukristo ni kazi. Kutetea Ukristo ni kama kubeba gunia la misumari kichwani ukiwa umenyoa kipara cha wembe. Umenielewa? Yaani sasa unyoe ile Jordan alafu mtu akubebeshe kilo 20 ya misumari kichwani na gunia. Hiyo hali gani hiyo?
Unaona ukisema eti kutetea.
Saa hizi unaniambia Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni mtume. Huyu mtume alitumwa na nani?
Okay, wacha nikujibu ile swali kwanza, tusiache.
Twende hapa kwanza. Umefika?
Nimefika 34:5 inasema, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika
Inasemaje? Ndio. Yaani kwa neno la Bwana akamzika.
bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Bethperoi, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake alipofuka.
Ali?
Kaburi lake hata leo. Hakuna mtu ajuae kaburi lake hata leo.
Kwa hivyo lisilojulikaniwa ni nini?
Kaburi lake.
Lakini Bwana alimzika kwa neno lake wapi?
Moabu.
Moabu huko eh? Asante sana. Tunaenda vizuri?
Tunaenda vizuri.
Asante. Kwa imani ya Kiislamu hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Cha kwanza tufundishe kidogo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni muumbaji, na ukimwambia ana mwana umemdunisha ama umempa sifa ambayo sio sifa yake. Tunatakiwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa utukufu ama kwa sifa za utukufu wake. Kinyume na wasiokuwa Waislamu wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa za kumdhalilisha, kutomheshimu na kumdunisha, kumfanya kama yeye ni kiumbe tu wa kawaida. Leo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana Mungu amezaa Yesu. Ukijiita mwana wa Mungu wewe, ina maana Mungu amekuzaa wewe. Kitofauti na vile Waislamu tunaamini sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Leo ukisema Christmas, kama sasa hii Christmas sinakuja, unasherehekea?
Christmas. Kusherehekea kivipi?
Unasherehekea, unaadhimisha Christmas kila mwaka wewe? Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu. Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Tunaona hiyo sikukuu, hiyo ni sikukuu marufuku kabisa kulingana na Uislamu.
Oh.
Tena wewe kama ni Muislamu unasema Merry Christmas and Happy New Year, wewe kwanza unakufuru kwa kusema kwa kushirikiana na watu wanaosema Mungu amezaa.
Kwa nini?
Mungu hazai. Qur'ani 112
Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Ni Jumapili ya
Qur'an.
1 mpaka 4.
mwisho tunapoingia Krismasi.
Pastor anaendelea kuita watu waende Christmas.
Jumapili hii tunahitaji kuombewa, kufungulishiwa milango yako ili tunapoingia mwaka mpya umuone Mungu.
Utauliza, njoo ukaribia ulize swali. Wapendwa watazamaji, ngoja tusikilize kidogo.
Kumbuka ya kwamba tarehe 31 ama 31st, mkesha wa 31st tutasomea hapa kanisani.
Aya, Qur'ani. Qur'ani.
Subiri kidogo.
31st tutasomea hapa kanisani, tutavuka mwaka pamoja, tutaomba pamoja, na milango yako yote ya 2025 itakuwa ilishafunguka na utaona mkono wa Bwana.
Naam. Naam.
Tunasubiri matangazo yapite.
Ipite.
Wakristo mnaitwa kanisani, mwende mpande lori mkale kanisani, alafu pia mtapewa fare.
Ingie katika lori. Pewa fea.
Msiongee hivyo. Hiyo ni kuongea vibaya bana.
Sasa ndio
Inasemekana hivyo.
Hiyo ni kuongea vibaya.
kwani usikilize?
Nani ameongea vibaya?
Wenyewe ukisema
Nani amepinga?
Mimi nawapiga Waislamu.
Subiri,
wacha nikujibu.
Nyinyi mnapiga Wakristo na pia mimi nawapiga
subiri, ngoja kidogo. Wewe, mimi nimenyamaza.
Wacha nikujibu.
Hebu sikiza, nimenyamaza ndo tusikie nini matangazo.
Ni kuombea. Baada ya maombi nitakupa fare
Matangazo amesemaje?
Wacha nikujibu mahali hapo. Unajua ukisema inafaa tuheshimu kila dini.
ingia ndani ya hiyo lori
Tuheshimu Waislamu, tuheshimu Wakristo. Sasa ukisema umesema sijui tutapewa fare, mara fare nini?
Wapi tumekosa heshima? Wanasema hivyo. Hebu sikiliza, hebu sikiliza.
Ni Prophet Victor Kanyari.
Hebu naomba usikilize kwa makini.
Asante sana. Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari.
Sikia.
Ni Jumapili ya mwisho
Sikiliza vizuri.
Tuendelee hivi.
Mimi naamini
tunapoingia
Tulia.
Prophet Ezekiel. Sasa hata huyu ni wa mimi ni wa Prophet Ezekiel kabisa.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa
tarehe 31 ama 31st, mkesha wa 31st tutasomea hapa kanisani. 31st tutasomea hapa kanisani, tutavuka mwaka pamoja, tutaomba pamoja, na milango yako yote ya 2025 itakuwa ilishafunguka na utaona mkono wa Bwana. Lakini siku ya leo ambaye ni Jumapili, ningependa nyote mkuje kanisani, maana niko kanisani. Nitawaombea na nitawafungulishia milango yenu na mtaona mkono wa Bwana. Na wale wanatoka mbali, ingia ndani ya hiyo lori uje kanisani, tuombe na wewe, utapewa fare ya kurudi mahali ambapo umetoka.
Sasa wacha nikujibu kupitia wacha nikujibu kupitia yale ambayo anasema.
Subiri kidogo.
Wacha
Yule yale yalikuwa ni mambo ya kupita tu.
alafu wacha nijibu yeye, wacha nijibu hiyo maneno.
Mimi subiri kidogo, hatujakata kwa sababu ili na Waislamu waone mambo ambayo tunapitia.
Wacha nikujibu tu.
Subiri. Huyu anapiga dawa na gari kubwa sana. Dawa ni kuwaita watu kwa mambo ya dini. Sisi tunaita kwenye Uislamu na yeye anaita katika Ukristo. Anasema kama unatoka mbali, upande wapi?
Panda hiyo lori.
Uende wapi?
Hiyo kanisa yake.
Asante. Ukifika kanisani kuna nini?
Si utaombewa?
Na kuna nini leo?
Sijui utakula ni
Kuna chakula, sawa. Baada ya chakula, kama umetoka mbali unapewa nini?
utapewa fare.
Asante.
Sasa
Waislamu ungekuwa mnafanya hivyo, hii dini ingekuwa imefika mbali sana. Yaani hao wangekusubiri kidogo.
wacha nijibu, wacha mimi pia niongee, wacha mimi pia niongee, naomba.
Naomba turudi pale. Ongea alafu turudi hapa.
Inasemekana sio wote wanaoniita Mungu wataingia mbinguni.
Hilo andiko ni lako, umetunga wewe.
Okay, wacha
Hilo umetunga wewe.
ndugu yangu, wacha nikwambie. Unaona hata hizi Biblia, they were written by those that were inspired by God.
Inspire, shika hapa.
Wote wasemao Bwana Bwana.
Bwana Bwana, sio Mungu. Bwana Bwana.
Okay, bwana, and it's good.
Mathayo 7:21.
Unaona hata hizi Biblia, the Bible was written by those that were inspired by God.
Hiyo ni yako pia. Hebu kidogo Qurani 112, sikiliza Qurani nasemaje sasa.
Hiyo ni yangu na hiyo kitu.
112 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Na si unajua kusoma wewe?
Vizuri sana.
Hebu mpe asome. Ndio hiyo ukisoma inashika, inaingia vizuri kichwani.
Okay, nitasoma alafu baada nikishasoma mtaniruhusu niongee tu dakika moja.
Nakuruhusu tu hata mbili, hata tano, as long as una maneno ya kuongea.
Sawa. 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 Nianze wapi?
Moja.
Anza moja.
Hapa sema.
Unaweza kuanza hapa kwa jina la
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa hapo mabanoni na viumbe vyake vyote
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na
na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa
Wala
wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa wacha mimi pia niongee, nishasoma hii Biblia ambayo umenipatia
Unaweza kushika maiki uongee hata dakika mbili.
ni sawa. Hii ambayo umenipatia nisome, tunaambiwa na usinikate tafadhali, naomba. Sio, the Bible was written by those that were inspired by God according to our belief in Christianity. Na hizi Biblia wakati ziliandikwa, zenye ziko saizi, unapata watu ndio sasa wanakuja na Biblia tofauti tofauti, kwa kuwa unaweza kuwa uko na Biblia hii, sijui mahali ambapo imetoka. Na zile ambao nilikuwa nakwambia eti we were created in the image of God, kuna Biblia ambayo inasema hivyo. Ndio maana saizi kuna NKJV, kuna KJV. So wewe utaamini yale ambayo yameandikwa hapa, lakini mimi nitaamini yale ambayo nasoma kwa Biblia yangu. Kwa nini? Sijui imetoka wapi na imeandikwa na nani. Wewe you'll just go according to your Bible.
Kwa hivyo mko na Bible nyingi ambazo hazifanani.
Bible zimetoka mingi siku hizi.
Naongea na maiki.
Biblia zimetoka mingi saa hizi. Sasa yale ambayo unaniambia hapa, unaniambia unatumia tu yale ambayo yameandikwa hapa.
Tuambie moja.
NKG.
Hizo mingi zimetokea, hizo mingi.
Hebu mpe maiki aulize hilo swali.
Hebu tuambie Biblia moja hiyo mingi imetokea.
Nasema tuko na New King James, kuna New King James na tuko na King James.
Tuambie moja yake ni gani? Hizo zilikuwa.
Zilikuwa, but translation is different.
Sasa katika Biblia zote swali ili turahisishe.
Unaendanga church every Sunday? I just want to ask him a question. My friend, let me ask you a question. Napenda mwenye anani challenge. Let me ask you a question. Unaendanga church every Sunday? Do you go to church every Sunday?
Unajua kwenda church, kwenda church kila Sunday haimaanishi ati unajua hizo Bible zote.
Just say yes or no. That's good. That's good. Okay, that's good.
Church ni roho.
Yes.
Lakini usiconfuse kutuambia Bible ni moja.
Yes, sijakataa.
Si mingi imetokea kila mahali katokea. Bible ni moja.
Sijakataa. Sijakataa. That's good answer. Secondly, ukiona pastor akihubiri, akikwambia nitolee New King James, unaona projection kwa screen kwa kanisa, si ndio? Atakwambia utasoma hiyo a certain paragraph in the Bible, utaona venye translation venye inakuja. Na nakwambia nitolee hiyo ni New King James, nitolee King James, ambapo translation pia utapata ni tofauti.
Tofauti.
Hiyo ndo maana nilisema hivyo. Ehe.
Wewe uko right.
So
Na wewe unatakiwa kukubali kwamba mko na Biblia nyingi ambazo zimebadilishwa badilishwa.
Mimi hiyo ninakataa sababu mimi najua Bible
Mimi ile naweza
Biblia
ni moja.
sema,
sasa ngoja nimpe fursa ya kuuliza swali alafu narudi kwako. Nilikuwa nimekupa nafasi uongee. Sijui umemaliza au bado?
nimemaliza.
Umemaliza, asante. Hebu tuambie jina lako alafu swali lako na dini yako.
mi naitwa Mike, mi ni Mkristo.
Mike. Na hii ni nini?
Mike, Michael yani.
Oh, ndo hii inaitwaje hii?
Mike.
Sasa nilikuwa nimeshangaa kama wewe ndio umekuwa hii au
Hii ni MIC MIC na yangu ni MIKE.
Oh, Mike. Oh, sawa, nimeelewa. Jamani, unajua kuuliza sio ujinga.
Ni sasa kwa point yenye walikuwa wanaongelelea kuhusu Bible mingi, kitu yenye walifanya kwa Biblia ni
Kuuliza sio ujinga. Mike. Hujatuambia kama wewe ni Mkristo ama Muislamu.
mi ni Mkristo, kitu walifanya kwa Biblia ni kusimplify The English. Juu kitambo kuna ukisoma Biblia zingine utapata thou, thy, they shall not. So hiyo English ilikuja ikakuwa inaenda ikifinyiliwa kwa understanding ya watu. Si kila mtu alikuwa na hiyo knowledge ya kusoma hiyo English ya kitambo. Hiyo.
Kwa nini msifunde watu hiyo English ya kitambo ndo wasome Bible?
Unaona kwa Biblia, ukisoma Biblia pia kuelewa kwa mtu si the same. Ni the same na pia nyinyi Waislamu. Mtu akisoma hii Quran, utauliza mtu Quran unasoma ndio, wewe unaelewa Quran ama unaisoma? Ukiwauliza wengi wanasemaga si tunaisoma kulingana vile tumefundishwa. Umenielewa?
Lakini unatakiwa usome uelewe.
Uelewe. Na nyinyi wengi wenyu hamuelewi.
Sasa inatakiwa waelewe. Kama kuna watu hawataki kuelewa Quran ni makosa.
Sasa swali yangu.
Unatakiwa uisome uelewe. Ndio maana unaenda madrasa, unaenda shule.
Na sasa mimi niliuliza shehe, nilimuuliza hii swali, nikamuuliza hii swali, mbona watu wengi Waislamu wengi ukiuliza Muislamu hii swali fulani kwa hii verse, kwa hii kitabu ama hii juzu fulani ama sura fulani inamaanisha nini? Yeye anasema au kwa madrasa hufundishwa wasome kwanza, watakuja kuelewa baada. Na sisi Wakristo pia ni the same same, tuko kwa the same class. Understanding ndio inamata.
Kwa hivyo nyinyi kwanza mnafundishwa tu kusoma.
Waislamu wenyewe, nyinyi Waislamu ndio mnakuanga hivyo. Wengi wenyu mnasoma.
Na nyinyi?
Pia Wakristo the same, but itategemea, that's why nakwambia understanding. Kuna kusoma, unajua kuna kusoma na kuna kuelewa. Mimi nimesoma kitu lakini umeisoma umeweka kwa kichwa but hujaielewa. Sasa swali yangu ilikuwa hapa. Swali yangu ni hii. Nimesikia Waislamu wakiongelelea kuhusu Muhammad alipata Quran, alishukishiwa, alipata, alikuwa kwanza, alikuwa kwa pango. Ndio akuja apatane na malaika kwa pango. Na mnasema alipatana na Angel Gabriel. Si ndio? Hebu nitolee kwa hii Quran yenyu mahali imeandikwa Angel Gabriel ndio alipatana na Muhammad.
Asante. Swali lake liko smart kabisa. Kwa hivyo wewe unashaka kwamba malaika Gabrieli hakumtokea Mtume Muhammad?
Sasa si ndio nimekwambia nitolee kwa Quran. Unisomee mahali alipatana. Mahali imemtaja Angel Gabriel amemtaja, si kuna hao malaika wengine. Yaani hao malaika wengine wenye wako kwa wametajwa kwa Quran. Na mbona huyu mwenye alipatana na Muhammad atajwi kwa Quran? Ni ndio nimekwambia mimi nataka unitolee kwa Quran mali ametaja.
Wapi hajatajwa? Kwa hivyo Waislamu wanazua kwa kusingizia ni malaika Gabrieli.
Sasa mimi kama unasema ni ukweli Gabriel ndiye alipatana na Muhammad, nitolee sahi.
Asante. Kwanza tunaenda kwa vile amesema katika pango la Hira.
Nimefika, inasema kuanzia mwanzo. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Hakika tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri, usiku wenye heshima kubwa, usiku wa mwezi wa Ramadhani. Na jambo gani litakalojulisha hata ukajua ni nini huo usiku wa Lailatul Qadri, yani usiku wa heshima? Huo ni usiku wa heshima, huo ni bora kuliko miezi 1000. Huteremsha malaika na roho za viumbe watakatifu katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo.
Tulia kwanza. Hapa tunasikia hii Qur'ani imefanywa nini?
Kiaje sasa?
Hebu rudia tena, hajasikia.
Hakika tumeiteremsha Qur'ani hii katika Lailatul Qadri, yani usiku wenye heshima kubwa.
Tulia kwanza, usimpeleke mbio ndio aelewe. Imesemaje?
Wameiteremsha Quran.
Nani?
Mimi sijui wameiteremsha juu anasema tume.
Oh, Mwenyezi Mungu. Sawa, tuendelee. Katika
Usiku wa sijui tule sura sijui nini hiyo.
sasa unaona wewe umeuliza swali lakini
Siku ya hiyo siku ya heshima.
rudia tena.
Hakika tumeiteremsha Qur'ani hii katika Lailatul Qadri, yani usiku wenye heshima kubwa. Na jambo gani litakalokujulisha hata ukajua ni nini huo usiku wa heshima? Huo usiku wa heshima ni bora kuliko miezi 1000. Huteremsha malaika na roho za viumbe watakatifu katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao katika kila jambo.
Asante.
Kwa hivyo tunaambiwa, kwa kuwa naona hutaki kujibu vile inavyosomwa pale, tunaambiwa hakika hii Qur'ani imeteremshwa na Mwenyezi Mungu au imeteremka katika usiku unaojulikana kama Lailatul Qadr, yaani usiku wa heshima. Na usiku huu tunaambiwa ni bora kuliko nini? Miezi 1000. Katika usiku huo wa kuteremka hii Qur'ani, wakateremka kina nani?
Malaika
Kutoka kwa nani? Malaika wanatoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo wewe shida yako unataka kujua huyu malaika huyu Jibrili, huyu aliyepatana na Mtume Muhammad ambaye ameteremsha hii Qur'ani ni nani?
Alipatana na yeye
287 Qur'ani.
Aya 287, tutafute jina lake. 287. 287 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Nani? Umesikiaje?
Jibril. Sasa mimi bado haijajibu swali yangu. Haijajibu swali yangu. Juu wanasema hebu soma maandiko tena. Soma maandiko.
Nirudie.
Rudia tena usichoke.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukamfuatishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril. Basi nyinyi Mayahudi, kazi yenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyowapenda nafsi zenu, mliivunja kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Hapo umesikia nini?
Nimekuelewa cause akisema ameteremsha, alipatia Musa, akapatia Isa, si ndio?
Na amesema na manabii waliokuja baada ya nani?
Baada ya hao manabii wenye wametajwa.
Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja baada au kabla ya Musa?
Alikuja baada ya Musa.
Asante. Kwa hivyo anaingia katika kifungu gani?
Ya hao manabii wenye walikuja after.
Asante. Ambao waliteremshiwa nani?
Waliteremshiwa Roho Mtakatifu Jibril.
Ambaye ni nani? Ubarikiwe sana. Sasa nilikwambia 96, enda 96 alafu maana tungeenda 97 ushaisoma.
Naam.
Wewe soma kwanza 96 tusikie ilikuwaje sasa baada ya kukutana.
Kwanza ilikuwa 87.
96 nilikwambia 96.
296.
Pale pale ulisoma, so, rudi nyuma hii sura Alaq.
Naam. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Baada ya pale tumesikia imeteremka, si ndio eh?
Naam, naam.
Baada ya kuteremka na tumesikia aliiteremsha ni nani? Hebu sasa tusikie baada ya kuteremka ilikuwaje.
Hakika tumeiteremsha Qur'ani.
Umerudi pale pale.
Umenipeleka.
Nimekwambia usome 96. Soma hapa.
Aha, sawa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi kwa wasita msaada wa kalamu zilizoandika vitabu watu wakapata elimu.
Ndio.
Amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui.
Ndio.
Sivyo hivi we binadamu, hakika binadamu hutakabari.
Haya, inatosha. Enda katika maelezo sasa.
Katika maelezo inasema, tumetangulia kusema katika Suratu Duha, maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio.
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka.
Akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu. Basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali la Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril, mimi ni Jibril, na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Tulia. Njoo karibu, sikae mbali sana rafiki yangu. Bado tunaendelea na kuchambua maandiko. Mtume Muhammad kama walivyosema ameenda kwenye pango, baadaye alitokewa na malaika. Huyu malaika akasema mimi ni nani?
Yeye ni Jibril,
Na wewe Muhammad ni nani?
mtume wa wanadamu.
Ni mtume kwa wanadamu. 53 Qur'ani, anza 53.
Kabla mwende hapo. Hii kabla Muhammad apatane na Jibril kwa pango, hakuwa Muislamu hiyo wakati ama alikuwa Muislamu?
Alikuwa Muislamu lakini hakuwa amepewa utume.
Hakuwa amepewa utume na alikuwa Muislamu hiyo wakati. Sawa.
Hakuna Mkristo anapewa utume. Wote ni Waislamu, manabii wote Waislamu.
Kuna Mkristo.
Mkristo tu aliyedai utume ni Paulo, na hawa tunaona hawa kama huyu amepitisha lori hapa.
Musa ni Muislamu.
Hata Musa Muislamu.
Musa.
Abrahamu Muislamu. Maandiko yako, subiri kidogo rafiki yangu. Tuko kwenye bado kutilia mkazo katika swala la huyu kaka. 53 inasemaje? Ya manabii wote.
Haya, 53, hiyo ni Suratul Najm. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa nyota zinazoanguka zinapokuchwa, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ndio.
Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio.
Amefundisha,
Amemfundisha.
amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
Ndio. Asante. Tunaendelea, bado niko kwenye kusisitiza majibu katika swala la nani huyu ama andiko wapi Jibril alifanya nini? Alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa kufikia hapo?
Nimeelewa.
Asante sana. Ameelewa.
Ameelewa,
Si nimelewa, nimeelewa.
ameelewa, yani imemuingia kabisa.
Umesikia eh? He has understood.
Yes, understood, yes.
Unasemaje?
Nimeelewa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Kwanza ili nikuwe Muislamu lazima vitu mingi mnielezee.
Kwa mfano?
Ya kwanza, mbona mtu akiingia okay, mbona mtu akiingia akienda sijui kuabudu kuingia kwa Uislamu hiyo msikiti, mbona anabadilishwa jina?
Daudi kidogo tukusikie.
ابتسم يا